Lengo letu ni kufikisha ujumbe, kupeleka hamasa na kutoa taarifa na elimu kwa wananchi wote ndani ya mkoa wa Katavi kuhusu zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo litafanyika tarehe 23 siku ya Jumanne ya mwezi Agosti au mwezi wa 8 mwaka 2022, tukimaanisha ni mwezi huu tulionao, yaani tarehe 22 ya mwezi wa 8 ni mwezi huu tulionao. Niwaombe sana wananchi, elimu inaendelea kutolewa, hamasa inaendelea kutolewa. Yeyote yule asikose kuhesabiwa siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 8. Uwe uko shambani, uwe uko kwenye biashara, uwe uko kwenye shughuli yoyote ile ya kiuchumi, hakikisha kipindi hiki hakikupiti, lazima uwe umehesabiwa. Tunahesabiwa ili kujua idadi ya wananchi waliopo ndani ya mkoa wa Katavi, hali zao za kimaisha, elimu yao, mambo ya afya, mambo ya ajira, mambo mengine mbalimbali ya vizazi na vifo, na yote hayo ikiwa ni kwa malengo ya serikali kuweza kupanga mipango ya maendeleo, mipango ya huduma na mipango ya uwezeshaji ambayo inaendana na idadi sahihi ya wananchi wa mkoa wa Katavi, lakini pia wananchi wote wa Tanzania. Tuendelee kumwombea rais wetu ambaye maono yake ni kuhakikisha kwamba sensa hii ya mwaka 2022 ambayo anaiongoza yeye iweze kufanikiwa kwa 100%. Kwa hiyo kama rais ameshatoa maelekezo, ameshatoa hamasa, kazi ni kwetu sisi tuliopo huku kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa. Viongozi wa ngazi mbalimbali, wa dini, wa mila, wa vyama, makundi maalum, kwa maana maafisa usafirishaji wetu wa bodaboda, wa bajaji, pamoja na wajasiriamali wa machinga na wananchi wote, kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha ujumbe huu unamfikia mwenzake, na kwa maana ya kumfikia, kujitokeza na kuhakikisha siku hiyo anahesabiwa kwa utaratibu uliowekwa. Tayari mratibu wetu ameeleza kwa kifupi siku hiyo nini kitatokea au siku hizo nini kitatokea. Kwa hiyo kwa sasa niwaombe wananchi, kila mmoja atoe ushirikiano, na ushirikiano huo ni kuhakikisha kila mmoja anampokea karani vizuri kwa amani na utulivu na ukarimu wa hali ya juu, lakini na kumpa ushirikiano kwa kumpa taarifa sahihi zinazohusu kaya yake na watu wote waliolala katika kaya ile usiku wa tarehe 22 mwezi wa 8 kuamkia siku ya sensa tarehe 23 mwezi wa 8. Kwa hiyo kila mwanakaya, kiongozi wa kaya awe na taarifa za watu wote ndani ya jengo lake, ndani ya nyumba yake, ndani ya kaya yake, ili karani atakapofika basi maswali yote atakayouliza yaweze kujibiwa kwa usahihi na kuweza kuwekwa kwenye mifumo ya serikali kupitia vishikwambi vya kielektroniki ambavyo makarani watakuwa navyo. Kwa hiyo niombe sana wananchi kutoa ushirikiano na kila mwananchi ahakikishe hakosi kutoa taarifa zake za kuhesabiwa ili ziingie. Tukijulikana idadi yetu, basi serikali yetu ya awamu ya 6 itaweza kutupangia miradi ya maendeleo ambayo itaendana na idadi tuliyopo. Tutaweza kuletewa zahanati, vituo vya afya na hospitali pamoja na madawa na watumishi kulingana na idadi kamili tuliyopo. Tutaweza kujengewa madarasa na kuwekewa madawati na kuwekewa na kuletewa walimu kulingana na idadi ya wanafunzi tulionao kwenye shule za msingi, kwenye shule za sekondari, lakini na wale wanaotarajiwa kujiunga kwa miaka mbalimbali. Lakini pia katika swala la ajira itaweza kujulikana ajira rasmi ni kiasi gani, zisizo rasmi ni kiasi gani, ambako hakuna ajira kabisa ni wapi, kwa idadi gani, kwa watu wa umri gani, na hivyo serikali itaweza kuhakikisha kwamba hayo yote yanawekewa utaratibu mzuri ambao utatatua changamoto zilizopo na kudumisha utoaji wa huduma mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Katavi na maeneo mengine yote ya Tanzania. Kwa hiyo mwananchi asikose, asifichwe mtu hata mmoja kulingana na hali yake. Kama una mlemavu ndani, mlemavu wa hali yoyote, iwe ni mlemavu wa viungo, mlemavu wa masikio, mlemavu wa macho, mlemavu wa akili, mlemavu wa aina yoyote, lazima taarifa zake zipatikane kwa makarani Ili nao waweze kupangiwa utaratibu mzuri wa namna gani ya kuwezeshwa, namna gani ya kupata elimu, namna gani ya kuwezeshwa kwa namna mbalimbali, ili nao waweze kusaidika.